Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Kila ifikapo tarehe 2 mwezi wa 10, siku kama leo, huwa ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa superstar Diamond Platnumz. Na kama ilivyo kawaida, unajua kila ifikapo siku yako ya kuzaliwa lazima upokee wishes kutoka kwa watu mbalimbali, watu wako wa karibu, lakini pia mashabiki na ndugu jamaa na marafiki. Kwa upande wa Diamond Platnumz tayari kuna jumbe nyingi sana mitandaoni ambazo zimeanza kuchapishwa na watu mbalimbali wakimtakia heri ya siku ya kuzaliwa. Kwa lugha nyepesi wakimtakia happy birthday. Mmoja wao ni H Baba, lakini mwingine ni DJ LB, bila kusahau Baba Levo. Tayari wametia jumbe zao juu ya kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa Diamond Platnumz. Kwa upande wa H Baba, Diamond Platnumz ni rafiki yake, lakini pia alishawahi kuwa bosi wake kupitia Wasafi Bet, na kwa DJ LB Diamond Platnumz ni bosi wake kwa sababu LB ni official DJ wa Wasafi TV. Lakini kwa upande wa Baba Levo pia Diamond Platnumz ni bosi wake kwa pande mbili. Kwanza Baba Levo ni chawa wa Diamond Platnumz, alafu pili pia ni presenter wa Wasafi FM, kwa hiyo Diamond Platnumz ni bosi wake. Sasa kwa upande wa H Baba ameandika hivi kwa kumtakia heri ya siku ya kuzaliwa Diamond Platnumz. Happy birthday Diamond Platnumz, Allah akuzidishie, unajitoa sana kwa kila kijana mwenye kuonyesha juhudi. Juzi umenishika mkono, umenipa fedha nifanye video na kujuza video imekwisha na kesho asubuhi inatoka kama zawadi yako ya birthday. Wewe ni tofauti na Nyadundo kiukweli, ukibahatika kuwa karibu na Diamond Platnumz umefanikiwa, ila ukibahatika kuwa karibu na Nyadundo umefilisika kila kitu. Yule ni filisi ila Lion ni mafanikio. Aliendelea kwa kuandika, asante Diamond Platnumz, mimi na familia yangu H Baba Families tunakushukuru, ni mengi umefanya juu yangu. Allah akupe maisha marefu yenye mafanikio tele. Zawadi yangu kwako ni kuachia goma kesho asubuhi saa 4 itakuwa zawadi yako. Umepambana sana, nitoe kazi kesho ni zawadi ya birthday. Wewe ni mtu kazi. Wimbo unaitwa Mtu Kazi. Leo ni siku ya kuzaliwa ya shujaa Diamond Platnumz. Hivyo ndivyo alivyoandika H Baba kupitia ukurasa wake wa Instagram akimtakia happy birthday Diamond Platnumz. Humu ndani ametia maneno ya kumchokoza mzee baba Harmonize. Anasema ukiwa karibu na Diamond Platnumz umetoboa kimaisha, umepata mafanikio, lakini ukiwa karibu na Harmonize umefeli, umefilisika kila kitu. Hivyo ndivyo alivyoandika H Baba kupitia ukurasa wake. Kwa upande wa H Baba, baada ya kuandika hayo, naona kuna maoni mawili matatu kutoka kwa mashabiki ambao walicomment kupitia hii page ya H Baba kwa upande wa hii post yake. Nataka nisome comment kadhaa ambazo zinapatikana kwenye ukurasa huu wa H Baba. Kuna huyu mmoja amesema tunasubiri goma turuke nayo. Mwingine amesema wewe na Fala, juzi ulitudanganya eti ngoma na Alikiba ipo tayari, tuhesabu siku 10, sasa inaenda mwezi mzima. Huyo hapa ana complain juu ya hizi ahadi ambazo H Baba alikuwa anatoa majuzi kwamba anakuja na wimbo ambao amemshirikisha Alikiba na Diamond Platnumz sote pamoja, lakini sasa siku zimepita alizoahidi na hakuna kitu kinachoonekana. Lakini kuna mwingine hapa amesema mwanaume unamtukana mwanaume mwenzio kisa mafanikio. Du. Mwingine anasema sasa we hapo umejieka ili nini? Mwingine anasema chawa mdogo wa Mwambino, anasema mnafiki. Mwingine anasema afu huyo Nyadundo umfikii chochote, unanuka njaa hapo ulipo, alafu unasema mtu anaweza kukulisha we nyao. Wewe anasema maisha haya. Kwa hiyo watu wengi sana kwenye page ya H Baba Design kama hawajamsupport juu ya maneno yake ambayo ameandika katika kumuishi Diamond Platnumz. Wanasema si vibaya kumuishi Diamond Platnumz, lakini kidesign kumdisi Harmonize ndio imekuwa kero. Ukiachana na H Baba kumuishi Diamond Platnumz, pia mwingine ambaye amemuishi ni DJ LB. LB kama nilivyokuambia hapo awali ni official DJ wa Wasafi. LB pia ameposti picha akiwa pamoja na Diamond Platnumz na aliandika, leo kazaliwa bosi wangu, kijana ambaye aliamua kututoa vijana wenzie maskini na kutupa ajira, na sie leo tunaonekana watu. I'll be forever grateful. Nisaidieni kumuishi happy birthday Diamond Platnumz.
Huo ndo ujumbe wa mtu wa pili kumuishi Diamond Platnumz katika siku yake ya leo, siku special ya kuzaliwa kwa Lion. Hapa comment kwenye ukurasa wa Alabi kuna huyu anasema happy birthday to the king. Kuna mwingine anasema more blessing, happy birthday Diamond Platnumz, happy birthday Simba. Watu ni wengi sana ambao kwa upande wa Alabi wenyewe wamefurahia ujumbe wake, kwa hiyo kidesign kama wanatoa tu maua kwa Alabi. Mwingine ambaye amemuish Diamond Platnumz happy birthday ni Baba Levo. Kama unavyojua Baba Levo ni moja kati ya mtu ambaye siku ya leo ni kama ya kwake. Baba Levo kupitia ukurasa wake wa Instagram naye pia ameposti picha akiwa pamoja na Diamond Platnumz. Ameandika tu caption fupi. Baba Levo amesema happy birthday my big boss Diamond Platnumz, hashtag Lukuga. Hiyo ni AKA nyingine ambaye amempa. Akasema leo nitaongea mengi sana wakati wa kukata keki. Ni wewe ndiye uliyeniheshimisha mbele ya walionidharau. Hivyo ndivyo alivyoandika Baba Levo. So mtu tatu vidume kwelikweli, wote wanatoa maua kwa Diamond Platnumz na kila mmoja ujumbe wake unagusia kabisa hisia kali katika hali ya maisha ambayo wametolewa na Diamond Platnumz. H Baba amesema Diamond ni mtu ambaye amebadili maisha yake yeye pamoja na familia yake, lakini Baba Levo pia amesema hivyo hivyo kwamba Diamond alimheshimisha katika maelfu ya watu waliomdharau, na Alabi pia amesema Diamond Platnumz ni mtu ambaye amemsaidia yeye kama kijana, na kusema yeye amesema amewasaidia vijana kuwatoa katika maisha ya kimaskini na kuwapa ajira. Leo hiyo wanaonekana watu katika watu. Hii inaleta maana kwamba Diamond Platnumz ni mtu muhimu sana kwa vijana, kwa kuwa kijana kama H Baba, Baba Levo, DJ Alabi ni watu wakubwa wenye majina kwenye tasnia, lakini wanamshukuru like this. Inaonyesha kweli kwamba Diamond ameplay part kubwa katika maisha yao. So sisi ni kina nani tusimpe maua Nasibu Abdul Diamond Platnumz? Kama Mino TV tunasema happy birthday Simba, Mwenyezi Mungu akubariki na akupe maisha marefu sana. Na tunasubiri baadaye tuone Baba Levo ataongea kitu gani, kwa sababu ameahidi kwamba ataongea mengi muda wa kukata keki. Tunasubiri tuone na zawadi na nini. Kwa hiyo itakuwa vyema zaidi endapo uta subscribe YouTube channel yetu, hapo utapata update juu ya yote ambayo yatakuwa yakijiri baadaye. Diamond Platnumz kama atafanya party itafanyikia wapi, lakini watakaompa zawadi ni akina nani na mambo mengine mengi sana. Naamini leo ni siku ya kipekee, sio kwa upande wa Diamond tu, ni siku ya kipekee kwa watu wengi sana, hata kwa Baba Levo naamini siku ya leo alikuwa na wish sana iweze kufika, kwa sababu ana mambo mengi ya kushare na sisi. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu na usisahau pia kulike na kubonyeza alama comment ili tuwekee maoni yako hapo.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.